Kama zilivyokuwa kwenye nani, kama maeneo mengine tu.
Na maeneo mengine, ila height nimeipenda.
Haiti iko vizuri, mimi sina hata mgogoro.
Ah, mm,
Migogoro mingine ni sio mikubwa sana zaidi ya huko, ndio maana huko hata sikutaka tukupitishe.
ah, ndio.
Huku nimepungukiwa, kuna vile vitanda vile mnaita vya nini vya nini sijui.
Mm.
Basi
Vitanda uzuri serikali itanunua.
ndio.
Mheshimiwa Rais amesha elekeza tununue vitanda karibia 11,000 kwa nchi nzima. Kwa hiyo na yenyewe tutatumia kwa ajili ya kuvisambaza nchi nzima, ikiwemo na hichi kituo chetu hapa.
Lakini
Kwa hiyo vitanda haitakuwa changamoto.
kingine ni generator, standby generator.
Standby generator tumetoka leo asubuhi, tumeanzia kwenye kikao na wenzetu wa MSD. Kuna vitu vitatu ambavyo tuliongea pamoja na mkurugenzi mkuu wa MSD.
Ndio.
Moja, mortuary cabinet, standby generator na vifaa vingine kwa ajili ya upasuaji. Kwa hiyo na yenyewe itakuwa accommodated hapa. Lakini kubwa ni kwamba tu pamoja na changamoto mbalimbali, ila tunaona kwamba Mheshimiwa Rais kwa upande wa Sengerema
Kazi huyu mama hii kwanza anachotaka kukwambia wewe, siku akitangazwa anakuja Sengerema mjini, wewe ndio utaona hii taarifa bado unamuona yuko Busisi pale, yale mapokezi yale ni cha mtoto.
kazi ndio
Sisi Sengerema hayo sio makubwa hayo.
ilikuwa makubwa sana,
Na yeye aliniambia tu tabasamu, nashukuru kwa mapokezi hayo. Sio mapokezi hayo, ni mapokezi sasa, ni kama watu wa hapa kata hii ya Sima, yale mapokezi kabisa ya kumshukuru kwa kazi aliyotufanyia.
yatakuja yenyewe. Ndio,
Mimi namshukuru sana namshukuru, lakini pia mimi naishukuru sana Wizara ya TAMISEMI.
ndio,
Shemeji yangu bwana, jamani, huyu ni shemeji yetu sisi tumeoa dada yake na dada yake yuko hapa hapa mjini, yaani tunaye Sengerema, sio kwamba labda hapa yeye Sengerema ni mgeni. Ndio maana unasikia namuita shemeji, situmii cheo chake kwa sababu shemeji ulitangulia kabla ya cheo. Sasa ndugu yangu, hivi tunavyozungumza, kama unavyoiona hii hali hapa kwetu,
tusogee tukae kwako mheshimiwa.
hali ya hapa kwetu, hali ya hapa kwetu sisi,
Ndio. Mm.
pesa tu ambazo zilizokuja hapa milioni 250 za mwanzo ni kwamba zilikuja hapa kwa ajili ya kuja kujenga vitu vitatu.
Mm.
Ilikuwa ni hapa, alafu kulikuwa kuna hiyo maabara na hiyo naiti nini OPD na kichomea taka milioni 250. Lakini kote ambako tumepeleka pesa hizi ambazo zilikuja Sengerema, bahati nzuri uko kila kinachokuja Sengerema unanipigia simu kabla hata hakijafika, kwamba Mheshimiwa Tabasamu, tunaomba eneo tuhakikishie, tunakupa vituo viwili, tunakupa vituo vitatu hivyo.
Ndio,
Kokote ambako pesa tumepeleka zimekwenda vizuri sana.
ndio.
Isipokuwa changamoto hapa ilipotokea ni kwamba mifumo yetu sisi ya serikali na maelekezo yenu mnaoelekeza, nyinyi mmeelekeza vizuri kabisa kwamba kamati zikaundwe za kusimamia shughuli za ujenzi na miradi, lakini hizi kamati zikija hapa zinawekwa pembeni, wao wanakuwa ni wale wanashuhudia kupokea vinavyoletwa.
Mm. Miradi.
Kweli wananzengo wamelinda, lakini sasa sijui unamlipa fundi kiasi gani, pesa imetoka kiasi gani, wananzengo hawajui, utawasikia tu nawe hapo. Sasa kilichonifanya mimi mpaka imekuwa hivi, mimi nafanya ziara za kata kwa kata, naitisha mikutano mikuu ya chama, wajumbe wote mpaka kuanzia mabalozi nakutana nao, wajumbe zaidi ya 300. Tunazungumza kwenye kikao cha ndani kabla sijaenda kwenye kikao cha nje. Sasa wakati tunazungumza kwenye kikao cha ndani ni kwamba nasikiliza mkuu wa idara mmoja mmoja, mkuu wa idara anasema hiki, anasema hiki, akimaliza wananzengo wanasikia, wanachama Chama cha Mapinduzi. Sasa mikono inaanza sasa, hali ya hewa ikachafuka kabisa. Saa hiyo nikamwambia jamani, ndio tutulie kidogo, tuhitaji mtaalamu kutoka idara ya afya, tumpigie DMO. Nikamwambia mheshimiwa diwani, bahati nzuri mheshimiwa diwani wa kata hii ni makamu mwenyekiti wa halmashauri hii.
Ah, okay. Yuko wapi mheshimiwa diwani?
Akatoka nje.
Niko hapa. Anashukuru sana mheshimiwa diwani kufahamu.
Akatoka nje akampigia simu DMO. DMO akasema kuna kazi anafanya wananzengo pale. Nikamwambia jamani, jana nikamwambia bwana, kutokana na hali hii iliyopo, hawa waganga wakuu anaweza kawa pia ana operation zinafanyika, kwa hiyo hatuwezi kumbana sisi, atatuma mtu wake, mvumilie, kwa sababu sio lazima aje mganga mkuu.
Ilikuwa lini?
Wanachama wakanisikiliza.
Sababu anafanya kazi kama timu
Ehe, bahati nzuri huyu inchaji wetu wa miradi katika idara yetu ya afya pale akawa amekuja naye, ni shemeji yangu.
ya afya
Bahati nzuri anafika pale ananikuta, ila ukamtisha ule umati uliokuwepo pale.
akaanza kuogopa.
Akamwambia kidumu Chama cha Mapinduzi, wakasema kidumu. Akamwambia bana, karibu jamani, huyu ni mratibu wa shughuli zote za miradi ya afya.
Ndio mratibu wa
Imekuwa vizuri kwa sababu hata mganga mkuu ni mgeni, ametoka Mbinga kuja kwetu. Sasa tusaidie bwana, hapa kuna moja mbili tatu tunataka kusikia. Basi akatoa maelezo vizuri tu, akasema kweli tumeletewa milioni 250 na hazikuja hapa, lakini tumeletewa na pesa za zahanati na kila kitu. Hicho kilichotokea kule, sisi kama idara pia tumeona kwamba kule kuna nini, kuna changamoto, kuna tatizo. Lakini mifumo yetu ya serikali, kuna watu wa idara ya ugavi, watu wa idara ya ugavi na watu wa upande wa uhandisi ndio wanaosimamia, na sisi kazi yetu ni kuja kukagua, yani tunaangalia BOQ yetu, kitu gani kinachotakiwa kutekelezwa kama idara ya afya. Lakini kule pia kuna watu wako kule kwenye kile kituo cha afya kinachojengwa. Sasa tumeona kituo kilikuwa kinatakiwa kikamilike mwaka jana mwezi wa 12, leo ni mwezi wa 8, tumesha kwenda miezi 8
ya ziada.
ya ziada. Utekelezaji wa kukamilisha hapa bado, lakini tunasubiri pesa nyingine zije. Mimi nikamuuliza tutaletewaje pesa nyingine wakati pesa za mwanzo hatujakamilisha miradi yake? Hakuna wizara inaweza kukubali kitu hicho, ili bwana haliwezekaniki. Nikamwambia bwana, hebu tusaidie waliokuwepo hapa. Yeye akatoa ushirikiano mzuri tu, na sisi tumeliona hilo na tumesha kwenda pale zaidi ya mara 6 na tumeandika taarifa tumezipeleka kama kawaida. Basi mimi nikachukua simu nikaanza kumtafuta waziri, akakosekana. Nikamtafuta naibu waziri, akaniambia niko kwenye kikao lakini nitakupigia baadaye. Ndio nikachukua nafasi sasa ya kukupigia kwamba hapa tuna pesa zimeibwa na hizi haiwezekani. Kwa hiyo mimi nabeba hivi hivi ilivyo, tapeleka na mimi kwenye taarifa za CAG tunazozijadili bungeni, sio huko tu kwingine kunakoibiwa, na sisi huku TAMISEMI bado tunaendelea kuibwa. Na mimi ninachotaka kuambia shemeji, Sengerema nilikuwa nimemaliza kabisa huu wizi, na kuhakikishia kabisa ile hofu mliokuwa mnakuwa nayo ya kupeleka hela Sengerema zitaibiwa haupo. Mkurugenzi mwadilifu kabisa, mganga mkuu huyu sijafanya naye kazi hata miezi 6. Kwa hiyo siwezi kusema chochote. Idara yangu ya afya hapa tunavyozungumza wako vizuri kabisa. Sasa najiuliza hii imetoka wapi? Tumejenga, tumekuja kukarabati kituo cha afya cha Kagunga. Tuko vizuri.
Kagunga Ngoma Mtiti.
Katunguru tuko vizuri. Tumejenga kituo cha afya kwa 100%. Ukifika kule kwenye kituo cha afya Ngoma Butimba, wewe mwenyewe utafurahi kabisa kuona hela ya serikali.
Nilipita pale
Hela ya serikali yani ilipoletwa ni mahala salama. Sasa tumeshangaa hapa kuna kituo kingine cha afya kinajengwa. Kiko hapa hapa tuna kata nyingine Kanyerere.
Kanyerere,
Nimekwenda kule na kwenyewe kilikuwa kinajengwa na TASAF. Wananchi 100%. Yani wananchi wamesomba maji, wamesomba mawe, wamesomba mchanga kwa asilimia, wamechimba msingi na mimi nimechimba nao.
nimechimba msingi.
Sasa tunakuja kwamba kukamilisha sasa hela. Tena kile kilikuwa kimeletewa hela nyingi zaidi ya 600. Ndugu yangu, hakuna madirisha, hakuna milango. Sasa sijui kimetokea kitu gani hapa. Sasa mimi ndio nilikuwa naomba msaada wenu. Lakini msije mkaacha kutuletea pesa, sisi matatizo tunayo makubwa. Kwa mfano kama hapa sasa hivi mimi na zahanati 11 ambazo zimemaliza kabisa kujengwa na wananchi, ndio mgogoro wao kila kikao nachokwenda. Zahanati 11, kuna zahanati 11 leo zina miaka 10. Ukifika pale unasema chama kidumu Chama cha Mapinduzi, watu hawanyanyui mkono. Kwa nini? Walikamatiwa mbuzi, bata, kuku kwa ajili ya kujenga zahanati. Alafu zahanati imekamilika boma kwa 100%. Yaani imebakia kuwezeka tu kwamba jengeni, serikali italeta pesa. Kauli ile 11 ambazo milioni 50 50 tu ni milioni 550.
Ziko ngapi?
Mimi nakuwa niko salama kabisa. Rais wako atakuwa salama na chama chetu kitakuwa salama kabisa. Lakini hata mimi mbunge sasa, yani na mimi utakutana na mimi siku nyingine kwenye corridor Dodoma. Lakini hali hii ndugu yangu sintarudi. Sintarudi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia safi.
Safi.
Mheshimiwa mbunge wetu wa Jimbo la Sengerema, Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Sima, viongozi wote wa kamati ya siasa, viongozi wa watendaji wenzangu, Mheshimiwa mbunge na viongozi wote mliopo hapa. Baada ya kupokea simu yako jana, kwa kweli tulikuwa na ziara kuelekea maeneo mengine, kwa hiyo ilitulazimu kwamba tuweze kupanga ziara kuja katika kituo cha afya hiki ili tuweze kuona nini ambacho kinaendelea na nini ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo tumeambatana na wenzetu kutoka Wizara ya Afya, Dr. Hussein anatoka Wizara ya Afya.
Ndio, karibu sana.
Tuna timu kutoka Secretariat ya mkoa.
Ndio.
Tulihakikisha kwamba tunakuja na engineers, tumekuja na maengineer. Pia tuna timu kutoka kwenye ngazi ya halmashauri ikiongozwa na kaimu mkurugenzi ambaye ni mganga wetu mkuu wa wilaya, lakini pamoja na mratibu wetu wa masuala ya ujenzi. Mimi kwa bahati nzuri hichi kituo kimekaa sehemu ambayo iko barabarani. Kwa hiyo tukiwa tunaenda Kagera au Geita kwa ajili ya supervisions lazima tupite hapa. Kwa hiyo mimi ukiangalia hata kwenye kitabu pale tunaona kumbukumbu inaonyesha leo ni mara yangu ya tatu kupita hapa. Lakini tu niseme kwamba sababu kubwa kwa nini tulikuja kujenga hapa ni idadi kubwa ya wagonjwa. Tuliangalia takwimu, niwaona ni wengi sana, na tungependa majengo yetu yanavyokuwa yamekwisha basi.
Na bahati nzuri umewaona.
Na hiyo ndio azma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Focus yake kubwa ni kutoa huduma bora kwa Watanzania pamoja na kuhakikisha kwamba wakina mama na watoto wanapata huduma iliyo bora zaidi. Kwa hiyo tumefanya hiyo ziara, tumeona maeneo hayo, tumeona kutokukamilika kwa baadhi ya vitu ambavyo tumevishuhudia. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunakiona ni kwamba tumemwomba rasi, tumekuja na mainjinia wahasibu wafanye hii kazi, waweze kufanya hii kazi na kutuletea nini ambacho watakuwa wamekiona hapa, ili tuweze kuchukua hatua ambazo ni stahiki. Na kwa nini tunafanya hivyo? Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Anapenda pale tunapokuwa tunatoa haki iwe kwa haki kweli kweli. Na kwamba pale ambapo tunaona kwamba mtu alikengeuka au hakufuata taratibu, basi sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo tumeleta hizo timu na tumewapa siku 7 watufanyie kazi vizuri, kuanzia process nzima ya ununuaji, ushirikishwaji wa jamii, zile kamati mbalimbali. Baada ya hapo tuweze kupata taarifa ambayo tuweze kuifanyia kuifanyia kazi. Lakini niseme tu haya ni maelekezo pia ya Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao ndio walielekeza. Baada ya jana wewe kupiga simu, ilibidi sasa tuombe ruhusa kwa viongozi wetu sasa wakubwa kwamba tuko huku, lakini Mheshimiwa mbunge akasema tuliona simu, tuliona nini, na wenyewe wamesema kwamba watasubiria kwa hamu sana hii taarifa ili waweze kuchukua hatua zilizo sahihi. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, kamati ya siasa kwamba hatuwezi kuvumilia kama kutakuwa na upotevu wa fedha aina yoyote, kwa sababu tunaamini kabisa kama ikitokea hivyo basi italeta changamoto kwa wananchi pamoja na chama na serikali kwa eneo hili. Kwa hiyo hilo mimi na niseme nimelipokea kwa mikono miwili, na nadhani hii timu ambayo tumeitengeneza itapata fursa kwa ajili ya kuweza kuangalia nini kilichopo mpaka hivi sasa, kama kuna fedha ziko kwenye commitment, kwenye nini, ili tupate taarifa iliyo sahihi kabisa, alafu tuweze kuchukua maamuzi. Kwa hiyo ndio.
Sasa kitu ambacho tu dokta ambacho wanachama ndani, yaani huwezi kuamini kikao cha hadhara hapa nilikikimbia. Yaani umeshaona mbunge anakimbia kikao cha hadhara. Nilienda kufanya kikao huko chini, kuna sehemu moja inaitwa Bundara. Ilibidi ni mkutano kule, watu wanapiga simu, vipi mheshimiwa mbunge? Anambia kikao huko imeshindikana.
Na kweli kule kuna mgogoro, walikuwa wamemkataa mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti amechelewesha ujenzi wa zahanati.
Wapi?
Mwenyekiti Bundara kiko yani kiko karibu tu hapo.
Kijiji gani? Bundara. Kiko mbali hapo.
Yani wamemkataa mwenyekiti wa kitongoji kwamba bwana amechelewesha ujenzi wa zahanati, mchango wa kila raia 40,000 wa kujenga zahanati. Ndugu yangu, kesheshe ilikuwa kubwa, ikabidi waliokuwa wamechanga zile hela kwanza warudishiwe, tuunde kamati mpya. Na mimi kuahidi, jamani, kwa mfuko wa jimbo nitawapeni tofali 2000.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana. Hii mtaijenga kwa siku ngapi? Wanaambia niwape wiki 3. Yaani zahanati boma litakuwa limekwisha, serikali ichukue nafasi. Sasa ukishaangalia wananchi wanakuwa wanataka huduma ya afya kwa kiwango hicho, alafu kuna watu wanakuja wanatumia pesa vibaya hizi za serikali.
Na ndio maana tumesema tumeshorten na tumekuja na engineers ndani ya muda mfupi ifanyike, kwa sababu kwa idadi tuliyoiona wagonjwa pale tusingependa hii miradi iendelee kufanya nini, kuchelewa.
Iendelee kukaa isitumike,
Ni lazima waweze kutumia majengo yetu mapya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie tu mheshimiwa, leo ni tarehe 10.
hayana milango. Ndio,
By next week tutakuwa tumepata taarifa na hatua za kuzichukua moja kwa moja.
nashukuru sana. Kuna jingine la mwisho.
Ndio.
La mwisho ni hospitali yetu ya wilaya.
Ndio.
Hospitali yetu ya wilaya, dokta, ni kwamba imekamilika tuseme kwa asilimia kama 80.
Ndio.
Tunakushukuru sana kwa sababu wewe tena yani ni chachu tena ya hilo. Lakini mpaka sasa hivi vifaa havipo, na mganga mkuu huyu mganga mkuu wetu wa wilaya, bahati nzuri na yeye ofisi yake kahamishia wapi?
Kule kule.
Kule kule. Alafu sasa mganga mkuu yuko mahala ambako hawezi kutoa hata aspirini, hawezi kutoa chochote. Yani hakuna huduma ambayo mganga mkuu anaweza tuna jengo la emergency zuri kabisa, wewe mwenyewe umeshaliona, vifaa pale umeona vipo na kila kitu, lakini majengo yale hayafanyi kazi kwa sababu ya kukosa vifaa tiba.
Ni nzuri.
Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuhusiana na package ya dawa. Ni kwamba hizi hospitali zinasajiliwa. Hospitali zinasajiliwa na zinapata akaunti kule Benki Kuu kwa ajili ya kuanza kupata bajeti. Sasa hatuna bajeti sisi ya kupata dawa pale kwenye ile hospitali, japo majengo bajeti ya dawa, hivi vitu na vyenyewe mchakato, majengo yameisha leo yana mwaka, ndugu zangu, mpaka waanze kuishi popo mle ndani.
Kwa vifaa na bajeti ya dawa.
Tutawaambiaje wananchi 2025 na muda umeisha huu?
Nilikuwa nataka nimsikilize mganga mkuu kwa sababu tayari serikali ilishatoa fedha kwa ajili ya vifaa tiba na tulitoa fedha, Mheshimiwa Rais alitoa fedha nyingi sana, bilioni 34.2.
Sisi hapa kwetu tulipata hela ndogo sana,
Okay.
Mkurugenzi na Mheshimiwa Mbunge, pale kweli kuna majengo takriban 11 ambapo kati ya 11 majengo kama 7 yako mwisho, yani yamekamilika, na serikali ilitupatia milioni 300 kwa ajili ya vifaa.
Kwa ajili ya kununuzi vifaa.
Mpaka sasa tulishanunua vifaa vya takriban milioni 200, na pale kwenye jengo la OPD kunatumika, jengo la maabara linatumika pamoja na jengo la EMD na lenyewe linatumika.
EMD inatumika. Ndio.
Na sasa hivi vile tumepewa bajeti ya milioni 500. Tumeshaandika maombi kwa sababu tunatakiwa kuomba hazina ili sasa tuje tuongezee hivyo vifaa mambo yaendelee.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi tunaendelea na baadhi ya majengo yameanza kutumika. Kila linalokamilika tunatafuta namna tunaanza. Mpaka sasa yanatumika hayo matatu.
Na hiyo milioni 100 iliyobaki?
Milioni 100 na yenyewe sasa hivi mara ya mwisho ilikosekana kwa wao washitiri.
Ndio.
Kwa hiyo sasa watu wa manunuzi wameanza kuifanyia kwenye ule mfumo wao, ila wamesema mfumo umebadilishwa kidogo, kwa hiyo ndio wameanza process ya
Kwenye TANEPS ya?
TANEPS imebadilishwa, kwa hiyo kuna mfumo mwingine ndio umefanya kidogo hapa tu delay, ila na wenyewe watafanya hayo maombi ili na venyewe tuweze kununua. Sambamba na hiyo na Ngoma Mtimba vifaa vimeshakuja na kumeshaanza kutumika sehemu ya OPD na vya theater vimeshakuja baadhi. Na kwenye zahanati kulikuwa na milioni 50 na kwenyewe vimekuja Mami na Ishishango
Hapa zililetwa ngapi? Zilikuwa milioni 100 kwa zahanati?
milioni 50 kwa zahanati, 150 kwa kituo cha afya, zahanati mbili.
50. Zahanati ngapi? Vifaa mbili. Ndio nasema ilikuwa milioni 100.
Ilikuja 50 mbili ndio.
50 kwa zahanati mbili.
Lakini tulifanikiwa kuzifungua.
Inabidi tufuatilie hiyo nyingine 50.
50, kwa sababu kule bungeni si katika semina tuliambiwa kila zahanati ni milioni 50.
Lakini sasa tukashangaa sisi kwetu Sengerema hapa naambiwa mimi milioni 25.
Hiyo tutaifuatilia. Hilo la kwangu. Nitaenda kufuatilia. Nitafuatilia. Lakini budget tulikuwa tumeitenga Mheshimiwa mbunge ni 50 kwa nitafuatilia.
Milioni 50 kila nani. Jingine tu labda niwaambie tu wana Sengerema hapa, Mheshimiwa Diwani, kabla hujasema, kwanza tuishukuru wizara. Sisi tuna ambulance mbili nafikiri kwenye hizi 150 zilizotoka, nafikiri zile mbili za Sengerema hazijabadilishwa, zinakuja kama zilivyo.
Yaani Mheshimiwa mbunge ni kwamba hapa Sengerema mmepata magari matatu.
Ndio
Gari moja kwa ajili ya usimamizi, ambulance mbili.
la usimamizi na ambulance hazijabadilishwa.
Lakini pia mmepewa na pikipiki. Pikipiki mmepata ngapi? Tatu au mbili?
Tatu. Tulikuwa tumeambiwa tatu, ndio
Tatu. Tayari hizo zilishawasili. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa mbunge kwenye eneo hilo haiwezi.
sije mkabadilisha tena, maana napita huku natangaza kwamba jamani tuna ambulance mbili mpya tuna sasa hata nikifika huko
Naomba tumsikilize Mheshimiwa diwani.
la mwisho Mheshimiwa Diwani anaweza kaacha kujua jengo letu la hospitali ya wilaya tunahitaji tupate theater. Sisi tuna wananchi hapa 450,000.
Theater ipo.
Hapana. Hapana.
Mkurugenzi, Dr.
Nani anasema maneno haya?
Chaute,
Mimi ndio mbunge.
instructions zilizokuja, barua zilizokuwa zinakuja za maelekezo kujengwe nini, kwa Sengerema hakuwahi kuwa na component ya theater, haikuwahi kuwepo.
Ya theater. Kwa hiyo ndio maana kuna majengo 11 badala ya 14.
Nadhani ndio sababu.
Ndio.
Hilo lazima tutajengwa. Hilo mheshimiwa ni kwamba
Hata mochwari haipo. Imekamilika.
yani iko hivi mheshimiwa.
Imejengwa mochwari kuwepo kwake na freezer ziwepo. Nisikilize Mheshimiwa Diwani, huwezi ukajenga jengo likawa halina hiyo mochwari, haipo.
Yani iko hivi.
Yaani tunaweka cold room ndani mle kwamba tunaweza kuhifadhi maiti.
Umesikia mheshimiwa?
Ndio maana kwamba mochwari ipo. Kama mochwari jengo tu kama hili halina nani friji, hiyo sio mochwari, ni sehemu yani ya kulaza maiti siku moja na kutoka tu. Mochwari ni ile ambayo maiti inaweza kuhudumiwa hata miezi miwili, mwezi, ndugu yake akaja akachukua. Sasa wewe una mochwari ambayo maiti haiwezi kukaa kule zaidi ya siku mbili. Mochwari haipo.
Ndio nitaka kumuelezea mheshimiwa mbunge. Pale theater ipo. Theater iliyopo ni ile ambayo imeunganishwa na kina mama. Sasa kwenye majengo ya hospitali zetu za halmashauri tuna theater mbili. Kuna theater ambayo inaunganishwa na jengo la kina mama, alafu kuna theater ambayo inasimama peke yake kwa ajili ya kina baba, akina mama wenye dharura.
Ndio hiyo.
Hiyo ni kuhakikishia, ni lazima kila hospitali ya halmashauri iwe na theater.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye fedha zinazokuja awamu hii itakuwa na theater.
Unanipa.
Kwa hiyo hilo ni kuhakikishia.
Ndio. Mpigeni makofi dokta sasa hapo. Haya sasa sema diwani.
Ombi mheshimiwa, mimi nilikuwa na ombi kwa kiongozi pamoja na msafara wako kulingana na ujenzi wetu wa kituo cha afya jinsi unavyoendelea.
Ndio.
Nishukuru sana kwa jitihada ambazo umezifanya, umefika hapa kwa ajili ya mheshimiwa mbunge, lakini umetoa utaratibu kwamba baada ya siku 7 utaratibu utakuwa umekamilika.
Ndio.
Nina imani kazi itafanyika vizuri. Ombi langu sasa kwamba katika kituo hiki angalau fedha tena ziletwe awamu nyingine kusudi tuweze kuendelea majengo mengine. Tuendelee majengo mengine.
Ni kweli.
Ombi langu lilikuwa ni hilo.
Ni kweli. Hizi fedha zilizokuja hapa haikuwa kupitia chanzo cha tozo. Tozo ilikuwa ni Ngoma Mtimba. Kwa hiyo hapa kulikuwa ni chanzo kingine, na haya ilikuwa ni maombi ya Mheshimiwa mbunge, na hilo lazima mumpongeze. Alitoa ombi hilo kwa Mheshimiwa Waziri, na akawa amekuja na picha zake pale za wananchi ambao wamejazana hapa, mnavyoona, ambao wagonjwa wamekuja kupata huduma. Basi na haikuwepo kwenye bajeti, ibidi Mheshimiwa Waziri atoe, haikuwepo kwenye bajeti, alitoa maelekezo kwamba kwa hali iliyopo tupeleke fedha huko.
Kabisa. Na jana nimewaambia
Kwa hiyo ndio fedha zikaja. Kwa hiyo awamu sasa nyingine ni kweli ni lazima tulete fedha kwa ajili ya majengo mengine ambayo yanakamilisha kituo cha afya. Asante sana. Ila mimi niwashukuru Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani, kamati ya siasa, kwanza kwa ufuatiliaji mnaofanya kwenye miradi, lakini na kusimamia ilani.
ndio
Ibara ya kwetu sisi kwenye eneo la afya, ustawi wa jamii na lishe, tunaanzia ibara ya 81 mpaka 100.
81 mpaka 101.
Umeongelea wash.
Na ilani ninayo kwenye gari hapa, nilikuwa nimekuja nayo.
Sasa ukipita pale utaiona tena vizuri. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mmekuja kuangalia wash iko kwenye ilani, lishe iko kwenye ilani, ustawi wa jamii iko kwenye ilani, Miundombinu iko kwenye ilani.
Ndio.
Sisi tunafurahi kwamba chama tunasimamia vizuri miradi na tunafurahi kwa maana kwamba inasaidia sana kuto kuwepo na mianya ya aina mbalimbali ya kufanya. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na niseme tu muendelee na utaratibu huo, na niseme tutashirikiana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kama ilivyo azma ya Mheshimiwa Rais kutaka vituo vipatikane chini ya kilomita 5 kwa wananchi na kuwepo na huduma za upasuaji wa dharura. Kwa hiyo hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, ametuletea watumishi wengi hapa, mmepata watumishi pia.
Tuna upungufu dokta,
Mna upungufu na mmepata watumishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Tabasamu, kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa miaka yote ambayo tumefanya kazi kwenye utumishi wa umma, watumishi walikuwa wanaajiriwa 3,000 miaka 10, lakini ndani ya kipindi chake ameajiri watumishi 24,000 wa afya.
tumepata watumishi hapa. Mimi namshukuru Mungu kabisa, ndio wa afya
Kwa hiyo hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
sana, Mungu asaidie
Na vifaa tiba vilivyoletwa ni vingi sana, na hata hivi vichache ambavyo havijakamilika kwenye hospitali ya halmashauri tutabanana na mkurugenzi wa halmashauri na nini ili kuharakisha, kwa sababu tungependa wananchi waweze kupata huduma nzuri.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi niliona haya niyaseme na kukupongeza kwa ufuatiliaji kwa kweli.
Hapa kuna la mwisho, naona unataka kwenda kumaliza hapa.
Ndio.
Mimi nakata 26, lakini watumishi wa afya hawa mabibi afya sio mabwana afya ninao 11 tu.
Ndio.
Kwa hiyo na upungufu hapa wa mabibi afya na mabwana afya 16. Hali iliyopo huku ya uchafuzi wa mazingira hata na haya magonjwa, wakiwepo hawa watatusaidia sana.
Kwa hiyo kuna upungufu 16.
14. Yaani ukiniletea mimi hawa 14, hata madawa haya mnaoleta Sengerema, wewe utashangaa sana. Yaani hawa watumishi 14 watakuja kupunguzia bajeti ya madawa kwa kiwango kikubwa sana. Tena mahala ambako sisi tunazungukwa na ziwa kwa asilimia kama 68. Huko kwenye mialo huko hakuna kabisa, hakuna bwana afya wala bibi afya, hayupo. Sasa ni vizuri Sengerema ukaiangalia kwa macho mawili kabisa yani.
Sawa. Tumepokea kabisa mheshimiwa.
Lakini watu wa maabara hawa, unaona hizi maabara mnazozijenga na kwenye zahanati zetu hizi mpya mnazozileta ziko vizuri kabisa na chumba cha maabara.
Hiyo hata maabara tumeleta.
Kwa sasa hivi tumepata.
Tumeleta kwa niaba.
Lakini ninachotaka kukwambia ni kwamba hizi zahanati, vitu ambavyo labda nyinyi watu wa wizara ambacho hamkijui kule TAMISEMI, zahanati hizi chanzo kikubwa cha mapato kwenye zahanati ambacho cha uhakika ni darubini na mtu wa maabara.
Ni kweli.
Yaani mna uwezo wa hata kama akiwa hana damu, kwa sababu akiandikiwa kwenda kule tu kwenye vipimo maabara, atapimwa damu, atapimwa mkojo, atapimwa kitu choo.
Choo.
Lakini kuna vitu ambavyo havihitaji reagent, kwamba labda tunahitaji freezer na nini. Vile vipimo tu vinaweza vikaingiza 5,000.
Inabidi tukupe udaktari wa heshima. Oveja. Oveja, oveja. Nashukuru sana. Jamani, asanteni. Kuna kitu kingine chochote? Tunataka tuende kwa Kanyasu. Na kuna kitu pale. Kijakaa vizuri.
Kwa hiyo mimi